Kilichonileta leo cha kwanza ni kuja kuhakikishieni kwamba serikali ya Rais Samia kwanza haina haja ya kumdhulumu mwananchi yoyote yule, lakini pili, serikali ya Rais Samia inawajali na kuwathamini wananchi wake. Kwa hivyo kunapojitokeza migogoro yoyote ya ardhi, serikali itatumia muda wake mwingi kutafakari njia bora ya kumaliza migogoro hiyo. Kwa hiyo baada ya majibu yale bungeni, tunasubiri sasa barua rasmi ya serikali yenye maelekezo na majibu yale yaliyotoka bungeni yafike hapa mkoani, tuyatafakari na sisi tuweze kuzishirikisha taasisi na mamlaka nyingine kabla ya kuelekea katika utekelezaji wa hatua ambazo zimeelezwa. Kwa hiyo baada ya hapo tutawajieni tena, tutawaeleza hatua ambazo serikali inaendelea kuzichukua. Kwa sasa jambo la msingi nimekuja kuwataka wananchi wa kata hii, wananchi wote wenye mgogoro hapa, kwanza wawe wavumilivu, wawe na subira wakati serikali inaendelea kutafakari hapa mkoani na kutafuta namna bora ya kulimaliza jambo ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo ninayasema haya kwa sababu yale yaliyoelezwa bungeni ni kauli ya serikali, lakini hapa nikija mimi ni lazima kauli ile ya bungeni iwe imenifikia kwenye ofisi yangu kwa njia na utaratibu wa kiserikali. Hapo nitakapokuwa nimepokea kauli kupitia maandishi ya serikali, mimi nitaita tena kamati, tutayazungumza na tutakuja tena mbele za wananchi ili kuwaeleza msimamo wa mwisho wa serikali ni upi. Leo kilichonileta hapa mbele yenu ni kuwahakikishieni kwanza, kuweni na amani. Kuweni na amani mkielewa kwamba serikali yenu ipo, serikali yenu ni sikivu, na swala lenu bado hatujafikia hatua za mwisho za utekelezaji wa maagizo ya serikali. Waziri wa Ardhi alikuja hapa wiki moja iliyopita, tumeshazungumza naye, na baada ya wiki moja, alikuja wiki iliyopita akaahidi kurudi hapa baada ya wiki mbili.